Habari yenu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya YouTube PAN EDUTAINMENT, hamjambo? Nasi hatujambo hapa katika chaneli yetu. Tunakuja moja kwa moja kuwafundisha lugha ya Kiswahili, lugha tukufu ya Waafrika, lugha ambayo itakuja kukupatia mkate katika siku za usoni ama maisha yako ya mustakabali. Nababwiraga ko mu by'ukuri mbasuhuje, ariko nkanababwira ko mu by'ukuri tubazaniye isomo ry'Igiswahili cyangwa turi kubigisha Igiswahili kigiye kubafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi, aho Igiswahili kizanabaha n'umugati. Kiswahili kitakupatia mkate katika maisha yako ya baadaye. Mu buzima bwawe buri imbere, Igiswahili gishobora kuzagira gitya kikaguhereza umugati mu buryo utazi, kwa sababu tunapakana na nchi nyingi ambazo zinazungumza Kiswahili, kubera ko twegeranye n'ibihugu byinshi bikoresha Igiswahili. Ndio maana na wewe unapaswa kuzungumza ama unapaswa kujifunza lugha ya Kiswahili. Niyo mpamvu nawe ugomba byanze bikunze kwiga Igiswahili. Tunajua kuna watu wengi ambao hawajui umuhimu wa lugha hii. Turabizi ko hari abantu benshi mu by'ukuri batazi akamaro k'Igiswahili. Kuna watu wanaosema Kiswahili ni lugha ya majambazi, hari abavuga ko Igiswahili ari ururimi rw'amabandi. Watu wanaosema Kiswahili ni lugha ya maraya. Hao watu labda hawajui umuhimu wa Kiswahili, yani hawajui Kiswahili ni nini katika maisha yao. Kwa mfano, urugero abo ngabo ntibabizi. Kwa mfano, unapoenda Tanzania ama Kenya ama katika nchi nyingine inayozungumza Kiswahili kama Msumbiji, ugiye nko muri Mozambique cyangwa ukajya Kenya ukajya Tanzania, nibwo wamenya akamaro k'Igiswahili. Kwa mfano, tuseme mfano wewe hujui Kiswahili ama Kiingereza, unajua Kinyarwanda tu, uzi Kinyarwanda gusa, ntabwo uzi Igiswahili cyangwa Icyongereza. Kandi ibihugu bidukikije byose cyangwa turi kumwe, hizo nchi zote zinazungumza Kiswahili ama Kiingereza. Ugezeyo rero nibwo watangira kuvuga uti ningalijua ningalijifunza Kiswahili. Wavuga uti iyo nza kubimenya nari kwiga Igiswahili. Sasa wewe usijute hapa, usijute katika maisha yako ya baadaye. Ntuzigere wicuza mu by'ukuri, kwa sababu ulipata bahati ya kujifunza Kiswahili, wabonye umwanya wo kwiga Igiswahili, lakini hutaki kujifunza Kiswahili. Sasa utakapokuwa na bidhaa ama mambo mengi ya kupeleka huko katika nchi nyingine, utafanyaje? Nugira nk'ibicuruzwa cyangwa ibindi bintu ushaka kohereza mu bindi bihugu, uzabigenza ute? Sasa nilikuwa nikikupatia ushauri, nilikuwa nikikushauri, narindi kuguha inama. Sasa wewe unapaswa, ni bora, ni vizuri sana kukaa hapa na kujifunza Kiswahili. Ni byiza kuza ukiga Igiswahili. Twende moja kwa moja, lengo langu lilikuwa ni kukufundisha tu. Intego yanjye kwari kukwigisha cyangwa se ni ukukwigisha. Intego yanjye ni ukukwigisha ahangaha, lakini nimechukua kama dakika moja, mfashe umunota umwe wo kugira ngo nkugire inama yuko waza ukiga Igiswahili kuri PAN EDUTAINMENT. Sasa somo la leo ni matumizi ya nina lengo kuongeza la kuongeza kitenzi. Tugiye kwiga uburyo ushobora kuvuga ijambo nina lengo ukongeraho akajambo la ukongeraho inshinga. Ntabwo ari ngombwa kubifata, usizingatie bwana, ntubifate mu mutwe ibi ngibi, ahubwo gusa turaza kubona ingero ziraza kugufasha. Unaposema nina lengo la kufanya kitu fulani, iyo uvuga ngo ufite intego, lengo ni intego. Iyo uvuga ngo ufite intego yo gukora ikintu runaka, unamaanisha, ubushatse kuvuga ko una nia, ufite ubushake ya kufanya kitu fulani au kujua jambo fulani. Ubuvuga ko ufite ubushake bwo gukora ikintu runaka cyangwa se kujua, kumenya ikintu runaka. Sasa hapa tunakuja na mifano mbalimbali kugira ngo ubyumve neza. Izi ngero ziragufasha cyane. Banza ufate ijambo lengo, lengo wumve icyo ari cyo. Unaposema nina lengo, ubuvuga ngo mfite intego. Ubushize twize nina kitenzi kuwa na ikintu uba ufite, Nina bahati, mfite amahirwe. Nina machozi, mfite amarira cyangwa se amarira ari mu maso. Rero bivuze nina lengo, mfite intego. Nina lengo la kujua lugha ya Kiswahili. Unaposema nina lengo la kujua lugha ya Kiswahili, ni ukuvuga ngo ni ya nina lengo twongeyeho la ariyo yiyi, tukongeraho kitenzi kujua. Kumenya, kujua ni ukumenya.
Unaposema nina lengo la kujua lugha ya Kiswahili ni nko kuvuga ngo mfite intego yo kumenya ururimi rw'Igiswahili. Nina lengo la kujua lugha ya Kiswahili. Lugha. Hari abantu bavuga lugha cyangwa lugha, ntabwo bibaho, tunasema lugha, lugha ya Kiswahili. Nina lengo la kupata pesa nyingi, mfite intego yo gushaka amafaranga. Nk'uwayataye. Hari umuntu ugira intego rwose ukabona ibintu byose ari gushakamo amafaranga, ariko nanone si byiza. Icyo gihe rwose wanacuruza abantu ufite intego cyane birenze. Ya, dushake amafaranga ariko bitari cyane nanone. Nina lengo cyangwa se tuyashake mu buryo bwiza. Nina lengo la kupata pesa nyingi. Pesa nyingi ni wavanga amafaranga menshi. Mfite intego yo kubona, kupata, kupata, kubona, kupata pesa nyingi. Unaweza kusema nina lengo la kusaidia maskini katika maisha yangu yajayo. Mfite intego yo gufasha abakene mu buzima bwanjye buri imbere. Yajayo. Ni ukuvuga ngo maisha yangu yajayo ni ukuvuga ngo ni ubuzima bwanjye buri imbere. Mfite intego yo gufasha abakene, maskini. Watu maskini ni watu ambao ni hohehahe. Hohehahe. Tunaposema katika Kiswahili hohehahe ni kumaanisha umuntu ukennye cyane, umuntu ntaho nikora. Sasa unaposema nina lengo la kusaidia watu hohehahe ama watu maskini katika maisha yao, ama katika maisha yangu yajao, ni nko kuvuga ngo mfite intego yo gufasha abantu b'abakene cyangwa bafite ubuzima, bari mu buzima bubi, mu buzima bwanjye buri imbere. Nina lengo la kuwalea watoto wangu vizuri. Unaposema kulea, kulea ni kurera n'ubundi. Unaposema nina lengo la kuwalea watoto wangu vizuri, ni nko kuvuga ngo mfite intego yo kurera abana banjye neza. Mimi labda nililelewa vibaya, urugero ushobora kuvuga uti njyewe narezwe nabi, lakini sasa hivi, saa hii ninataka kuwalea watoto wangu vizuri. Ndashaka kurera abana banjye neza. Tunaendelea moja kwa moja na sentensi nyingine ambazo zinakuja kukusaidia kujenga Kiswahili chako na kujua mambo mengi katika Kiswahili. Turakomeje rero n'izindi ngero zigiye kugufasha kubaka Igiswahili cyawe ndetse no kumenya ibintu byinshi mu rurimi rw'Igiswahili. Wicikwa. Hii ni mifano mingine ya sentensi mbalimbali kwenye matumizi ya nina lengo la kuongeza kitenzi. Izi ni ingero zitandukanye nanone ku busobanuro bw'ibyo turi kwiga. Nina lengo, mfite intego. Unaweza kusema nina lengo la kujenga nyumba nzuri mjini Kigali. Byiza cyane. Nina lengo la kujenga nyumba nzuri mjini Kigali. Mfite intego yo kubaka inzu nziza muri Kigali. Nina lengo la kujenga nyumba nzuri mjini Kigali. Sentensi nzuri. Hii ni sentensi nzuri sana. Mu by'ukuri uru ni urugero rwiza cyangwa se ni interuro nziza. Unaweza kusema nina lengo la kufunga ndoa mwaka huu. Nina lengo la kufunga ndoa mwaka huu. Mfite intego yo gukora ubukwe uyu mwaka. Nina lengo la kufunga ndoa mwaka huu. Unaweza kusema nina lengo la kuzungumza Kiswahili vizuri. Nina lengo la kuzungumza Kiswahili vizuri. Je, wewe una lengo la kuzungumza Kiswahili vizuri? Wewe ambaye ni mtazamaji, wewe ambaye unanitazama, una lengo la kuzungumza Kiswahili vizuri? Wowe ufite intego yo kuvuga Igiswahili neza koko? Ni vizuri kama una lengo hilo. Niba ufite iyo ntego ni byiza cyane. Unajua hapa barani Afrika tutazungumza Kiswahili sisi sote. Muri Afrika twese tuzavuga Igiswahili kwa sababu ni nchi chache tu ambazo hazizungumzi Kiswahili ama hazitumii Kiswahili katika mazungumzo ama mawasiliano ya kila siku. Ni ukuvuga ngo twese tuzavuga Igiswahili kubera ko ni ibihugu bike cyane muri Afurika bidakoresha Igiswahili mu buzima bwabyo bwa buri munsi. Ni bora, ni byiza rero kuzungumza Kiswahili sasa hivi kwa sababu Siku moja tutajikuta sisi sote tunazungumza Kiswahili. Umunsi umwe tuzasanga twese tuzisanga tuvuga Igiswahili. Utazungumza lugha ipi basi bwana? Uzavuga uruhe rurimi kama hutaki kujifunza Kiswahili? Niba udashaka gukoresha Igiswahili, lugha gani utakayoizungumza? Kuko umwihariko w'Igiswahili ubundi ni Afrika. Hatupendi lugha yetu, ntabwo dukunda ururimi rwacu, wakati tulizaliwa na wazalendo ama na wahenga waliokuwa wakizungumza Kiswahili hapa Rwanda ama katika nchi nyingine. Bivuga ngo ababyeyi bacu bakoresheje Igiswahili hose, ariko twebwe ntabwo tugishaka. Kwa sababu gani? Ni ukubera iki tutagishaka? Sijui. Tuendelee moja kwa moja na hii sentensi ambayo ni nina lengo la kuanzisha mradi nchini Rwanda mwaka kesho. Mradi ni iki? Mradi ni umushinga. Mradi. Ushobora kuvuga uti mfite intego yo gutangiza umushinga mu Rwanda umwaka utaha, mwaka kesho. Nina lengo la kuanzisha mradi nchini Rwanda mwaka kesho. Iyi nteruro uyivuze rwose uri kumwe n'umuntu uvuga Igiswahili cyenyewe yavuga ati uyu muntu aranageze. Nina lengo la kuanzisha mradi nchini Rwanda mwaka kesho. Mfite intego yo gutangiza umushinga mu Rwanda umwaka utaha. Tuendelee. Hapa unaweza kusema nina lengo la kutoa familia yangu katika maisha mabaya. Ibi byose ujye ubikoresha. Nina lengo la kutoa familia yangu katika maisha mabaya. Mfite intego yo gukura umuryango wanjye mu buzima bubi. Nina lengo la kutoa familia yangu katika maisha mabaya. Unaweza kusema nina lengo la kutunga nyimbo nyingi katika Kiswahili. Nina lengo la kutunga nyimbo nyingi katika Kiswahili. Mfite intego yo gukora cyangwa se guhanga indirimbo nyinshi mu Giswahili, mu rurimi rw'Igiswahili. Nina lengo la kutunga, kutunga ni uguhanga. Tunga sentensi, hanga interuro cyangwa se shyiraho interuro. Nina lengo la kutunga nyimbo nyingi katika Kiswahili. Mwisho tunaweza kusema nina lengo la kuhubiri neno la Mungu siku moja. Umunsi umwe mfite intego yo kuzabwiriza ijambo ry'Imana cyangwa kuzabwira abantu ijambo ry'Imana umunsi umwe. Ni ukuvuga ngo iyo ni intego uba ufite. Nami nina lengo la kuwafundisha Kiswahili vizuri sana. Nanjye mwalimu Teacher Jasper nina lengo la kuwafundisha Kiswahili vizuri sana. Nanjye mfite intego yo kubigisha Igiswahili neza cyane. Je, mnanikubalia? Kukubali no kwemera. Mnanikubalia ni ukuvuga ngo ese muranyemereye? Vizuri sana. Nyinyi ni watu wangu, mwebwe muri abantu banjye. Kwa ukweli tuko pamoja kila siku. Turi kumwe hano kila siku. Buri munsi turi kumwe, turajya tubaha amasomo. Tutawapatia masomo mengi katika Kiswahili. Mtanufaika. Mtapata nini? Faida, faida kubwa zaidi. Muzabona mu by'ukuri inyungu y'umurengera hano kuri PAN EDUTAINMENT. Asanteni, nawapenda sana. Tuonane siku zijazo. Tuzongere duhure. Asanteni.